Ya bandari. Ukosefu hii bandari kugura ndio imeleta ukosefu wa ajira mkubwa ndani ya Mombasa. Watoto karibu wote sasa hawana ajira. Ndio tutaregesha katika executive order. Katika siku ya kwanza mimi, Aisha, Muhammad, Mwashetani, Juma na wengine tutakaa hapo State House mpaka Ruto andike executive order ambayo itakubali a liberal economy wa watu wanavyotaka kusafirisha vitu vyao ili pwani ianze kunawiri tena. Na sisi hatuna maslahi katika hiyo bandari, ni katika SGR. Tunajua nani wameiba SGR. Kwa hivyo la pili ndio hiyo bottom up, ndio itaregesha pia masala ya ajira kwa vijana. Nitaachia hapo. Leo naona viongozi wenu wamechemka, nafikiria ni yale mambo yenu wazee, mumetuchemsha sana. Nimeona tumechemka sana. Kuna vitu mumeweka, kuna vitu hapa navisikia, eh? Naweza Mohamed Ali asema nchemka, Aisha nchemka, Mashetani nchemka, Juma Kapsa, I mean Juma nchemka, Saraya nchemka. Je, Kimani Ichung'wah aweza kuchemka? Kimani Ichung'wah aweza kuchemka? Wacha mimi nimwite Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu constituency, ambaye si mbunge wa Kikuyu lakini Kikuyu constituency, naye achemke. Kuna vitu vyetu leo hapa.
Asante Governor Sarai, wazee wa kaya na watu wa Mombasa, hamjambo? Hebu tuseme harambee. Hebu turudie wasikie Nairobi, harambee. Muko ndani ya UDA. Mimi kama ilivyosemwa, naitwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu constituency huko Kiambu. Na kwanza, sababu wengi wamechemka, wacha nitoe kofia niwaambie, mimi sio mwizi wa mashamba ya watu wa pwani. Nakaa mwizi wa mashamba? Shamba langu ni nusu ya robo ekari na ni la kununua. Na nataka niwaambie waliowaibia wa pwani mashamba yao, pia hao ndio waliowaibia watu wa Mount Kenya mashamba yao, na wakuja kuwatupa Lamu ati wawe punda za kulima huko. Na yale mambo ambayo tunataka tuyakomeshe ni hayo mambo ya kutumia siasa za ukabila, utapeli, kuhandaa Wakenya miaka nenda miaka rudi. Ukija pwani waambia wa pwani, mimi ndiye nitakuwa shujaa wa kupigania mashamba yenyu, na ukipata nafasi kwa serikali unawasahau wa pwani. Hiyo siasa ya utapeli, siasa ya ukabila, siasa ya usaliti ndio sisi kama viongozi wachanga wa Mlima Kenya tuliamua ni lazima tuiweke kikomo. Tuweke kikomo siasa ya ukabila, ya usaliti na ya utapeli. Na nimesikia ndugu dada yangu Aisha Jumwa amewaambia ukweli, yule mzee wa kitendawili amechoka na amewachosha. Amewachosha, hajawachosha? Nataka niwadhibitishie ya kuwa ni kweli amechoka. Ameletwa na wazee wengine pale Nairobi, mabilionea, wakamwambia tunataka uwe mradi wetu, project yetu ya kulinda mali yetu tulioiba miaka nenda miaka rudi. Amejaribu kukwea mlima sababu amechoka, umemshinda, na huo mlima hakwei na hakuna mahali anaenda, na akijaribu tutamwaga maji aanguke. Tumwage tusimwage? Tumwage tusimwage? Tumwage. Mumekubali amechoka na amewachosha. Mimi nataka niwadhibitishie mlima hakwei. Akijaribu tutamwaga maji aanguke, sababu hatutakubali tena siasa za utapeli, ukabila na usaliti. Huwezi saliti wa pwani mwaka nenda mwaka rudi ukija siasa, na wewe ukipata unakula vinofu na Uhuru peke yako. Ama mmekula hizi za handshake? Mmekula za handshake? La pili, nasikia gavana wenyu hapa Mombasa Joho ati anawaambia huyu Ruto Anahesabia 2013 mpaka 2021 ndio amepata nafasi ya kuwaletea wheelbarrow. Nataka nimuulize Joho nikiwa Mombasa leo, wewe tangu 2007 umepea wapwani machungwa kilo ngapi? Na nikwambie sababu wewe ni akili ndogo, na kila siku Mohamed Ali akwambia, naambia wapwani msikubali akili ndogo kutawala akili kuu. Huyu Ruto ni akili kubwa, haleti wheelbarrow, analeta sera ya kuinua wanyonge watoke hapa chini wapande juu, ile tunaita bottom. Hiyo Joho hawezi elewa na akili yake kidogo, lakini wacha tumuelimishe, tumuelimishe, tusimuelimishe? Tumuelimishe, lakini hawezi elewa. Wacha tumuelimishe na nyinyi kujitolea, tuungane wote kutoka pwani mpaka Mlima Kenya mpaka Ziwa Victoria, Lake Turkana, tuungane wote kama Wakenya chini ya chama cha UDA, tuunde serikali ambayo itawainua Wakenya, serikali ambayo itakuwa ni kuendesha siasa za kuunganisha na kuinua uchumi ya Mkenya wa kawaida. Mko tayari wa pwani? Mko tayari? Wazee wa kaya mko tayari? Unajua kuna wazee wengine huko kwetu mabilionea. Ati nini? Mabilionea. Wamesema eti wakiwa pale Safari Park Nairobi watawapanga nyinyi wazee wa kaya sababu hamuna mabilioni. Nataka muambie mmekosa mabilioni, lakini akili mnazo na mnaweza kujichagulia kiongozi ambaye atalinda maslahi ya watu wa pwani. Mnaweza hamwezi? Mnaweza hamwezi? Nikimalizia, huyo mzee wa kitendawili mwenye kuchoka na mwenye amewachosha, nilisikia jana akisema risasi bado niko na moja, ati sikufyatua, ni mshale nilipiga. Nataka niwaambie ukweli leo, Raila Odinga risasi alikuwa nayo na alifyatua. Alifyatua hakufyatua? Kitu amefanya sasa, ameazimwa, amekondeshwa risasi ingine moja ya kulinda mali ya wizi ya wapwani. Raila Odinga is nothing but a project of those who have defiled our economy, those who have stolen from us. Raila Odinga, the Kenyan people, the coast people will stop you from being a project, from being a puppet of those who have stolen and defiled our economy. Asanteni, Mungu awabariki. Nikirudi Kikuyu niwaambie, pwani mmeamua hamjaamua? Ni UDA sio UDA? Rais wa tano ni hasla ama ni mtu wa kuchoka na kuchosha? Ni hasla si hasla? Harambee! Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Harambee! Harambee! Sasa nataka kumwalika mbunge mwenye bahati, mbunge wa bahati,